Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Salama tu, nawapata vizuri, kwema.
Kwema kabisa. Sasa tuko studio hapa ndani ya Sports Gear. Kwa taarifa za awali ni kwamba tulipokea kwamba Simba bado hawajawasili sehemu ya tukio ambayo mkutano kikao kitafanyika hapo. Tunataka kujua nini ambacho kinaendelea hivi sasa hapo Benjamin Mkapa.
Yeah, bwana, kama ambavyo watu wanaendelea kufuatilia sakata hili kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania, lakini vilevile kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya PMTV Tanzania. Tuko hapa tayari tumeshapiga kambi katika uwanja wa Benjamin Mkapa eneo hili la Temeke, Dar es Salaam, kwa ajili ya kusubiri kikao cha serikali, kwa maana ya kwamba Wizara ya Michezo inayohusika na masuala ya michezo,
Naam.
Simba, Yanga, bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa mpaka hivi sasa viongozi waliowasili ni wajumbe takribani watano wa kamati ya utendaji wa Yanga, ambapo alianza kufika Gerard Kihinga, akaja Munir Said, akaja Rogers Gumbo, lakini vile vile Yanga Makaga na Alex Ngai wote wamefika hapa.
Ndio. Ametoka Mwanza huyo Yanga Makaga. Ehe.
Chuma kabisa.
Naam.
Lakini vile vile amefika CEO wa Yanga Andrew Mtine,
Andantene.
Rais wa Dar es Salaam Africans Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat, ambao wao walikuja kwa gari ya pamoja tena wakiwa wamevaa sare.
Rais na makamu wake wamevaa sare.
Wamevaa sare wote, kanzu nyeupe na sandals nyeusi na wamekuja na gari moja.
Ehe. Gari moja.
Lakini vile vile kwa upande wa Yanga ni viongozi hao ambao wote wamefika, kwa maana ya kwamba rais, makamu wa rais, CEO na wajumbe watano wa kamati ya utendaji.
Ni wajumbe wote wa kamati ya utendaji wa Young Africans.
Wajumbe wote watano wa kamati ya utendaji. Lakini baada ya wajumbe hao viongozi wa Yanga kufika, alifika pia CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Steven Mguto pia amewasili hapa.
Almas Kasongo. Naam.
Lakini aliyekuwa kwanza kabisa kufika hapa Mkapa ni rais wa TFF Wallace Karia, ambaye majira ya saa 3:15 asubuhi alifika hapa uwanjani, ndo alikuwa wa kwanza.
Wallace Karia.
Lakini muda si mrefu hapa tumetoka kumpokea waziri anayehusika na masuala ya michezo Mheshimiwa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi pamoja na naibu wake Mwinjuma mwana FA.
Ah, Hamis Mwinjuma. Wameingia wote?
Alitangulia waziri, naibu waziri akafuata.
Sawa sawa. Na muda wa kikao ndio huu saa 4.
Lakini kama na muda wa kikao ni huu hapa saa 4, lakini kama ambavyo ulizungumza mpaka hivi sasa kwa macho yetu ya damu na nyama hatujamuona kiongozi yote wa Simba ambaye amefika katika eneo hili mpaka hivi sasa. Sijajua kama alitangulia muda zaidi ya saa 3, kwa sababu tumefika hapa saa 3 kamili, na tangu tumefika hatujamuona kiongozi wa Simba ambaye ameingia ndani. Kwa hiyo kuna mambo mawili, aidha kiongozi huyo alifika kabla ya saa 3, pengine muda ambao
Kwa maana inawezekana amefika saa 1 hapo au amelala
Au amelala tu hapo.
inawezekana alifika saa 1.
hapo hapo tuseme.
Ya, lakini mpaka hivi sasa sisi kwa macho ya damu na nyama na ya rohoni pia hatujamuona kiongozi yoyote wa Simba aliyewasili katika eneo hili mpaka hivi sasa.
Basi tunashukuru sana Petro Mzigu kwa taarifa hiyo. Tutakurudia hapo baadaye utupe taarifa za ndani kabisa, pengine Simba watakapowasili tutakupigia kwa ajili ya taarifa hiyo.
Naam, lakini tumefanikiwa kuongea na viongozi wa Yanga. Tumeongea na Engineer Hersi Said.
Bila shaka tumezipata kabisa.
Rais amesema kwake wito huu ni heshima kwao. Amesema kwake wito wa Mheshimiwa Waziri kwao ni heshima na wanasubiri kuona kile ambacho kitatokea kwenye kikao. Lakini kwa upande wa Alex Ngai, yeye ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba msimamo wa Yanga walishautoa. Kinachofuata kwa hivi sasa
Hahitaji marudio.
akamuuliza bwana, mashabiki wa Yanga wategemee nini sasa kutokana na kikao hichi?
Ndio.
Alex Ngai jibu lake alisema, bwana, sisi mambo ya dabi yalishapita, tunachoangalia ni michezo inayofuata. Tuna mchezo dhidi ya Songea Jumamosi, Mchezo unaofuata wa shirikisho, lakini vile tuna mchezo wa ligi wa Coastal Union. Hiyo ndio michezo wa Tabora na Coastal Union baadaye.
Tabora.
Hiyo ndio michezo ambayo wanaiangalia kwa hivi sasa.
Basi shukrani sana Petro Mzigu, tutakurudia hapo baadaye.
Haina shida, nikitokea lolote nitawajuza kwa njia ya jumbe.
Usiache kutupa taarifa kuhusiana na viongozi wa Simba kuwasili hapo Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Hajaona basi lenye mbuzi.
Huyo ni Petro Mzigu, ripota wetu ambaye ametangulia kule Benjamin Mkapa. Taarifa hizo jamani. Simba mpaka sasa bwana hawajawasili eneo la tukio, lakini amegusia pia hapa waziri mkuu
Saa 4 dakika ngapi hapo?
Hapa na dakika 41.
na dakika 41.
Dakika 41.
Waziri mkuu ameshafika pamoja na naibu wake waziri, na mpaka viongozi wamefika, mimi natambua kikao kinaweza kikaanza.
Na kuna kitu kimoja, si ndio? Main point ni Benjamin Mkapa. Time ni saa 4 kamili.
Saa 4.
Kama rais wa TFF ndo alikuwa wa kwanza kuwasili, wamekuja saa 3:15.
Saa tatu na robo.
Kwa maana amefika pale saa ngapi? Saa 3 kama dakika 15 hivi.
3:15. Eh.
Yes, kitu ambacho hata sisi kwa watu wa media huwa tunashauriwa, wanatakiwa nusu saa kabla uwe studio kwa ajili ya kuzoea mazingira ya humu ndani. Lakini jambo jingine ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi tayari ameshawasili, si ndio? Kwa maana Steven Mguto, lakini pia Almas Kasongo naye pia amewasili. Haitoshi pia viongozi wa klabu ya Young Africans, kwa sababu pengine tulikuwa tunatarajia pengine wanaweza wakaenda wawili watatu, lakini ili kulitia jambo uzito, ameenda rais wa klabu, ameenda
Wameenda full mukoko.
Wamevaa sare pia.
makamu, yes, makamu wa rais, CEO na yes, ngazi zingine zote zimefanyaje, zimefuatia kwenye upande wa huo mkutano.
Makamu wa rais, CEO Alexander Ngai.
Lakini haijaishia hapo, pia waziri wa michezo yuko pale,
Naibu waziri.
naibu waziri yuko pale, wamewahi kufika.
Hamisi Mwinjuma.
Kitendo cha Simba kama hawatoenda ni jambo zuri, lakini kama wataenda itakuwa muonyesha utovu wa nidhamu.
Nzuri. Hapana, bora nusu shari kuliko shari kamili.
Au labda aliwahi asubuhi, inawezekana kama amefika.
Yaani wewe Juma, bora nusu shari kuliko shari kamili. Namaanisha nini? Nasema wamechelewa, kwanza hiyo ni utovu wa nidhamu.
Yes.
Rais wa TFF amefika, wewe hujafika, lakini pia viongozi wa serikali kwenye idara ya michezo wamefika, wewe hujafika.
Yes.
Hiyo ni utovu wa nidhamu. Lakini ninaposema bora nusu shari kuliko shari kamili, bora waende kwa kuchelewa kuliko kutokufika kabisa.
Yani kwa mfano
Hiyo ni utovu wa nidhamu mwingine kabisa.
labda kwa mfano mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Murtaza Mangungu, si ndio? CEO wa klabu ya Simba Bizubeda. Yani unaingiaje kwenye mkutano?
Napokea.